Na mimi nawauliza viongozi wenzangu, tafadhali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya siasa itafika siku yake, hakuna haja ya kutishana. Sijui kama tunaelewana. Vitisho baridi haina maana. Tuko pamoja? Siku ya siasa ikifika, kila mtu akuje na mambo yake. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kilimo. Mimi nitakuja hapa na mambo ya universal health coverage. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kuunganisha stima. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kujenga barabara. Mimi nitakuja hapa na program ya housing. Wale wengine wajipange, wasikuwe tu wanaongea hewa hapa. Kufikia saa hizi, competition is between me and my track record. Hawa competitors wengine sijawaona wako wapi. Kenya iko imara na tunasonga mbele, na hatuwezi kurudishwa nyuma na watu ambao wanataka kutuelekeza kwa mambo ambayo hayana maana. Mambo yetu tunapanga vile tuliweka katika manifesto yetu. Ile kazi mimi nitashughulikia mwaka huu sana sana ni hii mambo ya barabara, kwa sababu pale nyuma uchumi ilikuwa na matatizo, lakini sasa tumethibitisha ama tumedhibiti mambo ya uchumi. Inflation imeteremka chini, exchange rate imekuja chini, mambo ya interest kwa mabenki imekuja chini, na sasa mambo yetu iko sawa sawa. Mimi nimesema kazi ambayo nitahakikisha ni kuunganisha Wakenya wote. Ile siasa ya zamani ya kubaguana, ya kusema hawa ni wa kabila hii, wale ni wa kabila ile, wale ni wa sehemu hii, wale ni wa mrengo ingine, hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Elgeyo Marakwet, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe?
Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tunauliza haki na ukweli, na tunataka Wakenya waongozwe na njia ya ukweli, na Wakenya wasidanganywe. Kenyans are tired of being cheated. Na watu wa Kenya ni watu werevu sana. Wewe unaweza ongea pale uende udanganye wabunge, lakini hii Wakenya kuwadanganya ni kazi ngumu sana. Wewe kama umezoea kudanganya wabunge, ngojea bunge ifunguliwe uende udanganye wabunge pale ndani. These Kenyans are very intelligent people. Na mimi nimekosana na hawa watu kwa sababu hawa wanaleta uongozi ya uongo, na mimi nataka tulete uongozi ya ukweli. Mambo ya affordable housing, hawa Wakenya hawana haja nazo. Ama mko na haja na hizo manyumba? Watu nataka barabara, maji na stima.